Uaskari una misingi yake. Wamezungumza wenzangu mambo mengi ya kiutendaji wa kazi, lakini uaskari una misingi yake ya maisha. Moja ya msingi mkubwa kabisa ya askari yoyote ile ni uadilifu na nidhamu, na hivi vitu vinaenda pamoja, haviachani: nidhamu na uadilifu. Askari lazima uwe na nidhamu binafsi kabla tujaunganishwa na wengine tukawa kundi la askari. Wewe binafsi lazima uwe na nidhamu na uwe mwadilifu. Sasa niliwaambia nikasema mahali pengine kwamba nidhamu tafsiri yake ni fupi sana. Tafsiri ya nidhamu ni kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi na kwa namna sahihi. Umemaliza kazi. Kwa hiyo uaskari bwana, sio kunipigia sauti nyingi sana, eti kwa sababu ni kuone kwamba huyu ana nidhamu sana, kila ukitoka jambo afande, kila ukitoka jambo ni sawa, wewe nipigie, haina shida, lakini hiyo peke yake mimi siwezi nikaijaji kwamba huyu askari ana nidhamu. Nitakujaji kama askari mwenye nidhamu nitakapoona unafanya mambo kwa usahihi, unayafanya kwa namna iliyo sahihi, unayafanya kwa wakati ulio sahihi, unayafanya mahali palipo sahihi. Umetumwa kazi, unaenda kufanya ile iliyotumwa na unaleta mrejesho kwa kile ulichokifanya. Huo ndio askari. Na uadilifu ni tabia ya ndani, ni tabia ya ndani ya mtu. Ni mara chache sana unakuta shule ya uadilifu haipo, siwezi kuiona. Ni tabia ya ndani ya mtu, na mara nyingi sana wanasema uadilifu wakati mwingine unakuzwa, unalelewa, yani mtu anazaliwa hivyo kwenye, ndio maana unaweza kuambia hii jamii ni waadilifu, hawa hii familia ina familia watu waadilifu, ni kwa sababu wamelelewa na kukuzwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo na uaskari lazima tulelewe na kukuzwa katika misingi hiyo ya uadilifu, uaminifu ulio wa kiwango cha juu. Ukisha kuwa askari, kuna namna fulani ambavyo kuna vitu ambavyo unakuwa so exceptional. Huwezi ukaenda baa na mauniform, huwezi ukaenda baa na mauniform unless umeenda una kazi maalum ambayo inakuruhusu uende ukafanya hiyo kazi eneo hilo la baa, lakini haiwezekani kabisa na mauniform yako kabisa umekaa na kaunta namna hii, eh? Ili watu wajue kwamba afisa fulani anakunywa. Haiwezekani, haiwezekani. Hakikisha unazijua sheria, kanuni na taratibu za utekelezaji wa majukumu yako. Usipojua, alisema Jingu, utashindwa kujiamini, lakini ukiwa unajua kipi unachotaka kufanya utajiamini vizuri kabisa. Sasa wengi wa askari wa uhifadhi wamejifunza sana na wamezielewa sana sheria za uhifadhi, wakaishia hapo. Usiishie hapo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni askari unayetekeleza majukumu ya kiuaskari, ndani yake they are not limited kwenye sheria za uhifadhi peke yake. Lakini ukisoma other secular laws, ukasoma Criminal Procedure Act ambayo ni Cap 20 ya sheria za nchi, ukasoma the Evidence Act ambayo ni sheria namba 6 ya sheria za nchi, ukasoma the Magistrate Court Act ambayo ni sheria namba 22 ya nchi. Hizo sheria zitakupa upana mkubwa sana wa kuelewa hata namna ya ukamataji, namna ya kupekua, namna ya upekuzi unafanyika muda gani, wa mchana unakuwaje, wa usiku unakuwaje, zote zimeelezwa.